Ulikuwa ulimi?
Nilikuwa nalima lakini sivuni.
Ah, ulikuwa unalima.
Navuna. Sivuni.
Ulikuwa uvuni hata siku moja.
Lakini nilivyotumia nilikuwa navunia gunia moja ndoo tatu.
Ulikuwa unavuna kiasi gani wewe tuambie? Moja tu. Kwenye shamba hilo hilo.
Shamba hilo hilo.
Nini kimetokea sasa?
Msimu huu nimevuna kwa kutumia mafuta ya upako.
Uliachilia upako.
Pachia upako.
Nini kimetokea?
Gunia 9 nimevuna mtume.
Shamba lile lile, mbegu zile zile, ardhi haijabadilika.
The land didn't change.
Nini kimefanyika?
What was done?
Watu huhamisha maisha ya wengine.
People shift other people's lives.
Umefurahi?
Mtume, na nimejenga kirahisi rahisi.
Kimbi? Na umejenga nyumba.
Nyumba ninayo.
Kimbia hapa nikuachilie upako wa kuongezeka. Ayaya. Woo. Nani mtenda miujiza? Ayaya. Ah. Na nyumba unayo hapa.
Nayo mtume, hii hapa. Nyumba nimejenga mpaka wameniita Freemason.
Wamekuita na Freemason.
Yaani nimesema ni Freemason. Nikawaambia natumia mafuta ya
Nawaambia na waachilie upako mpaka watu watawaita Freemason, lakini hii ni watu wa Bwana. Watu watasema hii ilikuwa wapi? Unajua tatizo la watu walikuwa wanafikiri vitu vikubwa ni vya Freemason, vidogo vidogo ndio vya watu wa Mungu.
You know, the problem of people, they were thinking that the big things are the things of Freemasons, and the small
Tumekuja kuvunja mindset hiyo.